EPL inaendelea siku ya kesho ambapo kuna michezo kadhaa kadhaa, lakini hadi sasa msimamo wa ligi ulivyo, Liverpool anaongoza akiwa na point 70 katika michezo 30, Arsenal michezo 30 point 68 na Man City michezo 30 point 67. Goal difference kwa Liverpool ni 42, Arsenal 48 na Man City ni 38. Lakini katika hizi timu zote tatu ambao wote ni title contenders, inaonekana Man City ameruhusu magoli mengi akiwa ameruhusu magoli 29 na Arsenal ameruhusu magoli 24, machache sana, na Liverpool 28. Lakini katika magoli ya kufunga Arsenal anaongoza na magoli 78, Liverpool ana magoli 70 ya kufunga na Man City ana magoli 67. Kwa hiyo hayo yote yanaigiza utofauti uliopo wa points ambapo Liverpool anamuongoza Arsenal kwa points 2, anamuongoza Man City kwa points 3. Kitu ambacho kinaweza kikafikika ndani ya mchezo mmoja, lakini goal difference ikaja ikaamua tofauti. Katika michezo nane iliyobaki kwa Liverpool, amebakiza michezo mitatu migumu. Mchezo wa kwanza ni dhidi ya Manchester United utakaopigwa Jumapili hii, ambapo utaamua kama Liverpool atabakia katika nafasi ya juu au anaweza akampisha Arsenal anayecheza na Brighton hapo siku ya kesho. Lakini mchezo mwingine mgumu katika michezo minane iliyobaki ni mchezo dhidi ya Tottenham ambapo Liverpool atakuwa uwanja nyumbani, ambaye Tottenham yupo anang'ang'ania katika kuingia katika top 4 ili aweze kushiriki Champions League msimu ujao. Lakini timu nyingine ambayo Liverpool haijacheza nao ni Aston Villa ambao wako katika form nzuri, ambao wako katika nafasi ya 4. Kwa hiyo Liverpool katika michezo minane, timu nyingine alizobakiza na Crystal Palace, Fulham, Everton, West Ham na Wolves ambao watamalizana na Liverpool pale Anfield kama katika mechi ya mwisho ya kufunga dirisha la EPL. Lakini kwa Arsenal ukiwaangalia wenyewe amebakiza michezo kadhaa migumu kwake. Mchezo wa kwanza ni dhidi ya Brighton siku ya Jumapili. Mchezo unaofuata ni Aston Villa. Baada ya hapo atakutana na Chelsea, Tottenham pamoja na Manchester United. Kwa hiyo Arsenal kidogo ana mlima mkubwa wa kuingia au kuchukua kombe, kwa sababu hizi timu zote tano ukiangalia form ya Chelsea baada ya mchezo wa jana amefikisha points 43, hivyo ana uwezo pia wa kufight na kufika nafasi ya tano ya City aweze kufikisha Champions, kufikisha Europa League. Lakini kwa Manchester United yuko nafasi ya sita na points zake 48, anaweza akasogea juu na kumkuta Tottenham Hotspur katika michezo mitatu kama Tottenham atapoteza. Lakini pia mchezo mgumu mwingine wa Arsenal ni dhidi ya Tottenham Hotspur ambao wenyewe wako nafasi ya tano, ambaye naye anajitumua kuweza kumpita Aston Villa anayemzidi mchezo mmoja na points 2. Kwa Man City ni kama vile michezo yake yote migumu imeisha, amebakiza mechi moja tu dhidi ya Tottenham Hotspur. Kwa hiyo kwa karata yangu ninavyoona katika hizi timu zote tatu katika michezo hii minane, Man City ana nafasi kubwa sana ya kuchukua points nyingi katika michezo minane, angalau akachukua points kuanzia 19. Nikija kwa Arsenal kwa michezo alionayo na daraja la wachezaji alionalo, benchi, katika michezo minane aliyobaki ana uwezo angalau wa kuchukua points kuanzia 15. Lakini kwa Liverpool kwa michezo iliyobaki hapa ana uwezo, ana uwalau wa kuchukua points kuanzia 17. Hivyo kwa maono yangu naona Man City ana uwezo mkubwa sana wa kutetea taji la EPL.
Kuelekea mbio za ubingwa wa ligi kuu Uingereza, kama jedwali linavyoonekana, mechi 30 tayari zimeshachezwa na zibaki mechi 8, na ukiangalia wanaokimbizana ni Liverpool, Arsenal na Manchester City. Na katika hao wote watatu kila mtu ana nafasi ya kuwa bingwa, kwa sababu ikitokea kwamba kila mtu ameshinda mechi zake zote, ina maana Liverpool ndio atakuwa bingwa. Lakini ikitokea labda Liverpool ameteleza mechi moja na hao wengine wote wakashinda mechi zao zote, ina maana Arsenal atakuwa bingwa. Lakini ikitokea Arsenal na Liverpool pia wameteleza, ina maana Man City akishinda mechi zake zote atakuwa bingwa. Lakini binafsi mtu ambaye nampa nafasi kubwa sana kati ya hao watatu, tunaweza kusema wana equal chance, lakini in the real sense sio equal chance kabisa, kwa sababu ukiangalia Arsenal ana mechi, abakisha mechi ya Chelsea Abakisha mechi ya Spurs na abakisha mechi ya Manchester United. Well, hawa wote hawana form nzuri, lakini haiondoshi maana kwamba sio opponent mgumu, kwa sababu hizi ni club kubwa na zina experience, na zinapocheza na timu kubwa inajua jinsi gani ambavyo inaweza ikacheza. Lakini ukimwangalia pia Liverpool naye abakisha kucheza na Manchester United, abakisha kucheza na Tottenham Hotspur, lakini pia na mechi ya Aston Villa ambao msimu huu wameonekana wakiwa nyumbani kwao wanakuwa wazuri zaidi. Kwao hizi ni miongoni mwa mechi ngumu ambazo Liverpool amebakisha. Lakini ukimwangalia Man City, Man City haonekani kama abakisha mechi ngumu sana, sababu kama mechi kubwa aliyobakisha, amebakisha mechi ya Spurs na labda West Ham kidogo ndo unaweza ukasema ndo mechi ngumu ambao amebakisha. So mimi kwa kama natoa rank, nafikiri Man City ana nafasi kubwa zaidi ukikompea na Liverpool na Arsenal, kwa sababu Man City hana mechi zilizoko mbele yake kuwa ngumu, hazionekani kuwa ngumu, labda mechi ya Spurs peke yake au labda hiyo ya West Ham. Zingine zote ni mechi ambazo ziko kwenye mikono yake. Lakini anayefuatia nampa Liverpool, kwa sababu Liverpool ameonekana akishinda hata katika nyakati ngumu ambazo kikosi chake kinakuwa wachezaji wake mahiri au wachezaji wake wa kikosi cha kwanza wanakuwa hawapo, lakini bado ameonekana akipata matokeo. Kwa hiyo haonekani kuwa na dalili zozote zile za kudondosha alama. Kwa hiyo lakini ukiangalia Arsenal well and good, ana form nzuri na ana spirit ya kupambania, ya kupambana. Timu ina vijana wana struggle, lakini shida inakuja ili Arsenal aweze kuwa bingwa lazima Liverpool au Man City hapo katikati kidogo atetereke, yani apoteze mechi moja au draw mechi moja au mbili, ndo nafasi ya Arsenal naona ikipatikana. Lakini otherwise mimi karata yangu wa kwanza nitampa Man City, wa pili nitampa Liverpool, wa tatu nampa Arsenal, though katika mbio ambazo wanavyokimbizana inaonekana kama wote watatu wana equal chance ya kuwa mabingwa.